Hivi Mariamu, kwa hiyo umeamua kuachana na mimi kwa sababu ya Kidago?
Utakavyofikiria.
Yaani kwa sababu ya hivyo vipesa vyake mbuzi ndio vinaamua yani utengane na mimi.
Kama unaweza tafuta.
Na sio kama nimechoka, bado natafuta na nitaendelea kutafuta. Na yeye hivyo hivyo anatafuta na ndio maana anapata. Ila wote Mungu wetu ni mmoja ambaye tunamuomba. Kwa nini ukate tamaa?
Mimi nimechoka. Nimechoka. Kila siku wewe ni ahadi, ahadi, ahadi. Hamna hata moja imeshawahi kutimia. Hujui navaa nini, hujui nakulaje. Yaani hata nikiumwa hujui mimi natibiwa na nini. Maisha gani haya? Mimi nimechoka. Sometimes unatoka kwenye mishemishe zako, unakuja nyumbani unakuta chakula. Huniulizi. Hujaacha chochote nyumbani, huniulizi hiki chakula umepata wapi. Wewe mwanaume gani lakini? Niache basi nipumzike. Yaani ahadi zako zimekuwa ndoto. Zimekuwa ni ndoto kwangu. Yaani nalala naota kwamba najenga gorofa, alafu nikiamka najikuta kwenye kibanda tu. Mimi nimechoka. Mwanaume gani? Alafu mimi ni mwanamke nahitaji matunzo.
Sawa, lakini mimi ndo mwenye upendo wa dhati kwako. Na yule anatumia pesa zake tu kukulaghai. Atakutumia ataondoka.
Utakavyofikiria ndio hivyo hivyo.
Nitafanya kila njia, nitafanya kila namna. Ila sio kupoteza wewe.
Pia nakupa onyo. Ukitaka kuja kuniona au kuwa na mimi, uje na pesa. Sihitaji tena mapenzi ya kuongopeana mimi.
Kibwa, wewe ni mdogo wangu, sawa? Alafu wewe ni kijana mwenzangu. Sasa katika swala kama hili, mimi na wewe familia zetu ni marafiki, ni family friend. Mzee wako mimi amenilea. Sasa leo hii kwamba familia ije isikie kwamba mimi na wewe tunagombana eti kisa mwanamke. Hebu jaribu kufikiria kwa kina kwamba watatuchukuliaje sisi, tutaonekanaje katika jamii kwamba mimi na wewe ni ndugu. Katika makuzi yangu mimi babako ana mchango mkubwa sana. Babako amenilea mimi. Mimi nimeishi pale kwenu. Sasa leo hii yule mzee aje asikie mimi na wewe tunagombania mwanamke. Alafu mwanamke mwenyewe bora awe mwanamke wa maana, mwanamke wa ovyo. Mariam ni mwanamke wa ovyo. Kutokana Mariam hanaga mapenzi. Mariam hajawahi kumpenda mtu. Mariam huyo ninakwambia, Mariam ana tamaa. Mariam mapenzi kwake ni pesa. Sasa leo hii mdogo wangu, wewe ndio unaanza mahusiano, ndio unaingia katika hii dunia ya mapenzi. Unaanza na mwanamke ambaye Mariam. Ulitakiwa wewe katika mahusiano yako wewe unayoanza, ulitakiwa upate mwanamke sahihi, mwanamke asiyekuwa na tamaa, mwanamke anayejali upendo, mwanamke mwenye utu. Lakini Mariam sio chaguo sahihi kwako. Kwa hiyo mimi kwa kukushauri mdogo wangu, kutokana mimi nimeliona jua kabla yako. Alafu mimi unaponiona umri huu nilokuwa nao, mimi kama ni nyani nishakwepa mishale mingi. Nishakutana na misukosuko mingi katika mapenzi. Kwa hiyo mapenzi mimi najua vizuri. Na Mariam namjua kinaga ubaga kwamba yule Mariam hana mapenzi kabisa na wewe. Kutokana yeye anachokiangalia ni pesa, aangalii utu. Sasa kuna umuhimu gani wewe kuwa na mwanamke kama huyo? Tafuta mwanamke mzuri, tafuta mwanamke mwenye kujiheshimu, mwanamke mwenye stara, mwanamke mwenye upendo na wewe, ili mradi aje akupende. Wewe ni kijana. Sasa leo hii wewe kijana unakuja unajifunzia mapenzi kwenye basikeli za miti. Tafuta mwanamke mzuri ambaye anajielewa. Lakini Mariam sio mwanamke sahihi, atakupotezea muda. Alafu isitoshe Mariam atakuja kukuumiza. Sawa, mapenzi yalikuwepo tangu enzi na enzi. Mapenzi yalikuwa tangu enzi hizo, kabla ya Kristo kulikuwa kuna mapenzi. Lakini sasa wewe leo hii unakuja unaingia katika dimbwi la mapenzi ya mwanamke ambaye atakuumiza kichwa chako, atakupotezea muda wako. Mariam sio mwanamke sahihi. Nisikilize mimi ndugu yako. Mimi nawajua vizuri wanawake, nawajua kinaga ubaga wanawake. Sasa wewe mdogo wangu unakuja kuingia katika dimbwi la mapenzi, afu unakuja kuingia na Mariam. Mariam atakutesa bure. Mariam atakupotezea muda. Sasa kama pale unakuja unarusha mawe Kibwa, hivi una na akili zako timamu kweli?
Una kichwa ambacho kina akili kinafikiria kwamba je, hilo jua ungenipiga nalo likanipiga kichogoni, ikatokea mimi nikafa. Hii serikali ya sasa hivi, hii serikali haitakuacha salama. Watu kama nyinyi ndio mnatafutwa ambao mnajifanya machizo mapenzi. Huo ni uendawazimu. Unarusha mawe watu tumekaa, unakuja ukatupiga sisi tukaja tukafa. Kibwa, Kibwa. Wewe huwezi kumweza Mariamu. Mariamu ni mwanamke wa watu wazito kama sisi. Sasa kijana mdogo kama uje umiliki Mariamu, utampa nini? Vitu vingine vya kufikirika tu. Tumia akili.
Haya si ndio uliyotaka? Yako. Wewe si ndio umeyataka?
Kitu ambacho mimi naweza kukushauri, unapokaa kijiweni, unapokuwa unazungumza na watu, hebu jaribu kuangalia wale watu waliokuzunguka, upeo wao wa akili ukoje. Maana kwamba watu upeo wa kufikiria unatofautiana, kwamba wewe ulikaa ukayazungumza, huenda labda na wewe uliyasikia kwa mtu, haukuyatengeneza wewe hayo maneno, lakini Kibwa kwa sababu uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, ameyabeba kichwani, miguuni, na ameenda kulitekeleza. Ameenda kumkatili mzee wake, amemuua mzee wake kwa sababu ya maneno ya kijiweni, yaani stori ambazo zinafikirika. Kibwa ameenda kuyafanyia maamuzi. Sasa leo hii najaribu kuwaza kwamba ikitokea Kibwa akitiwa nguvuni, kwamba Kibwa moja kwa moja atakutaja na wewe.
Siamini kwa hili lililotokea. Kwa sababu sikufikiria kama Kibwa anaweza akafanya kweli. Ni stori zetu tu kama maskani tunaongea, tunazungumza tu stori za kawaida. Mimi nikajua stori zinaishia pale pale. Lakini kumbe mwenzangu alivyoondoka ameenda kufanya kweli. Haki ya Mungu na hapa, ningekuwa najua anaenda kufanya hivi, kiukweli mimi nisingeweza kumwambia hizo story. Nisingeweza kumsimulia chochote. Sijui nifanye nini. Sijui, nimebaki tu mimi njia panda, sijui cha kufanya.
Kibwa kitu ambacho amedai, damu ya baba yake haitapotea bure, kwamba lazima damu ile ya baba yake anayozunguka nayo itakugharimu. Kwa hiyo Kibwa anakuwazia mabaya. Kwa hiyo wewe na Kibwa sasa hivi mna uadui, tena mna uadui mkubwa sana. Yaani hii ya kwenu nyinyi ni vita. Kwa hiyo bila kuwa makini, ndugu yangu, nakuonea huruma sana kwa sababu ni kijana mwenzangu. Wewe ni mtafutaji mwenzangu kama mimi. Kwa swala hili jitahidi bwana uondoke. Kwa kuinusuru nafsi yako, ondoka katika umji.
Sawa, sawa. Ila nashukuru sana kwa sababu umeweza kunifungua masikio yangu. Mimi nilikuwa sijui kama Kibwa anaweza kufikiria vitu kama hivyo. Sijui kama Kibwa anaweza kunitafuta kutengeneza uadui mimi na wewe. Sijawahi kuwaza hicho kitu hata mara moja, yani hata kidogo yani.
Sasa Jebi, hebu jaribu kuwaza kwamba ikitokea Kibwa akikamatwa, akiwekwa ndani, lazima Kibwa atakutaja wewe kwamba wewe ndio uliyemshawishi afanye vile. Nikiwa na maana kwamba Kibwa atakuwa mshtakiwa namba 1, wewe utakuwa mshtakiwa namba 2.
Sasa mimi hapo unanisaidiaje? Kwa sababu mimi sijapanga hata yafikie huko, haki ya Mungu.
Jebi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa tena sana tu. Kitu ambacho mimi ninaweza nikakusaidia, nauli ya kijijini kwenu ni shilingi ngapi?
Nauli yako tukiji 20,000 tu mimi nafika kijijini. 20,000 tu, 20 tu mimi nafika.
Sawa. Fanya hivi, tafuta shilingi 10,000, alafu mimi nitakupa shilingi 10,000. Kesho asubuhi nione nikupatie wewe 10,000. Kusanya kila kilichokuwa chako. Yaani upotee katika umji. Kwa sababu hizi tetesi zinapovuma kwamba kila mtu taarifa anayo kwamba Kibwa ameua, lakini Kibwa kaua, maneno kayatoa kwako. Kwa hiyo ina maana Kibwa ni mhalifu na wewe pia ni mhalifu.
Kwa likija kutokea la kutokea, mtakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo Jebi, ushauri wangu mimi ulikuwa huo kwako.
Aya, acha niondoke sasa hivi. Mimi naenda kujiandaa sasa hivi. Kesho asubuhi mimi nakuja kwako. Nashukuru sana.
Mimi naomba univumilie kwa kesho. Yaani kwa leo hapa sina hela kabisa. Hela zote nimetumia. Na hapo unavyoniona hapa ndo nimetoka sokoni muda sio mrefu. Kwa hiyo nakuomba kesho ukija asubuhi mimi nitakupatia hiyo pesa.
Ni sawa kwa unachokiongea, lakini siku zote matatizo hayapigagi hodi.
Kabisa.
Na anayeumwa ni mamangu mzazi, na anaumwa sana. Hakuna mtu mwingine yoyote namtegemea kunisaidia zaidi ya wewe. Wewe ndo mtu wangu wa mwisho wa kunisaidia. Yaani naona kama kesho tutapiga hatua ndefu sana. Mimi ungenisaidia hata leo tu ningeshukuru. Tafadhali nakuomba.
Sijui hata nikwambieje. Yaani hapo unavyoniona ninarudia tena sina pesa. Lakini mimi nakuahidi kwa kesho asubuhi ukija utanikuta mimi ndo nitakupatia hiyo pesa. Lakini kwa hapa sina kabisa kakaangu. Nielewe, ila kwa kesho naomba uje. Kesho nitakuwa naye.
Kwa hiyo unanihakikishia kesho asubuhi napata?
Kabisa, uhakika.
Unajua wewe ndo mtu wa mwisho ambaye nakutegemea. Tafadhali naomba usiniangushe.
Uhakika. Ndio maana nikakwambia njoo kesho, kwa sababu ningekwambia labda uje jioni singekuwa na hiyo pesa.
Nitashukuru sana endapo ukinisaidia.
Usijali. Unajua sote ni binadamu.
Asante.
Pole mwaya. Karibu.
Jebi, kama nauli ishapatikana ya kukuwezesha wewe kufika kijijini kwenu, yaani itakuwa busara sana ukiutumia muda huu kurudi kijijini. Kwa maana Kibwa amechukizwa sana na hili swala. Kwa hiyo Kibwa anakutafuta ili alipe kisasi, kwamba ana maumivu ya kifo cha baba yake. Ndio anakuja kugundua kosa sasa hivi. Kwa hiyo wakati ule uko nao, Jebi, fanya maamuzi kwa ajili yako.
Sawa. Acha mimi niondoke. Ila namshukuru sana kwa msaada wenu kwangu. Kwa sababu ingekuwa ni watu wengine wasingeweza kunisaidia hivi. Nashukuru sana. Ila asante nyingi sana ziende kwako bro. Endelea kuwa na moyo huo huo.